Baada ya kuyasikia kutoka kwa wadau, Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo kwamba tuzungumze. Na Mheshimiwa Waziri Nape Moses Nnauye tayari ameanzisha mazungumzo na wadau wa habari, walete hoja zao kwa maeneo ambayo wanaona hayako sawa ama wangependa yarekebishwe. Halafu baadaye tutakaa pamoja, tutakubaliana, kwa sababu sheria ni kwa ajili yetu sisi, ni kwa ajili ya nchi yetu. Pale panapowezekana tutarekebisha, pale pasipowezekana tutasema hapawezekani kwa sababu 1, 2, 3. Kwa hiyo hatukuwahi kufunga milango, sheria ipo, na uzuri ni kwamba sheria ile wakati inatungwa ilihusisha wadau, wadau walihusishwa. Sasa inawezekana pengine katika utekelezaji wake pengine mdau mmoja kaona imemgusa sana, sasa lazima pia tukutanishe wadau wote. Inaweza ikakugusa zaidi wewe, lakini ikawa nzuri kwa mwingine. Hasa usitaki la kwako liwe zuri, la mwenzako likaharibika. Kwa lazima watu wote sasa tukutane pamoja. Haya jamani, tulikuwa tunataka waandishi wa habari wawe na kiwango hiki cha elimu, mnasemaje? Wamiliki wa vyombo vya habari watasema tunataka au hatutaki. Wanahabari wenyewe watasema hatutaki mtu yeyote awe mwandishi wa habari. Wengine watasema bwana, sisi tumesoma, tunataka taaluma zetu ziheshimiwe. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo kuna kila mmoja anasema, kila mmoja ana interest zake. Mwingine anaweza kuona bwana, hii sheria inalazimisha niajiri watu ambao nitawalipa pesa nyingi mno. Mwingine anasema lakini sasa hatuwezi kuwa na taaluma ambayo inakwenda kiholela. Kwa sasa sisi serikali sasa, kwa sifa yetu ya kuwa wasikivu, tunakutana nao pamoja, tunazungumza, tutaweka mezani kila hoja na majibu yake, na kila upande utasema, mwisho wa siku tutakubaliana. Nikuhakikishie tutakubaliana.
Kauli mbiu ya siku hii ya uhuru wa vyombo vya habari mwaka huu inahusiana sana na masuala ya kidijitali. Tanzania ni moja ya nchi ambayo iko na utumizi mkubwa sana wa dijitali. TV za mtandao kwa mfano ziko nyingi sana Tanzania. Ni mojawapo ya mataifa ambayo yanatajwa kwamba yana TV nyingi za mtandao barani Afrika. Sasa nyinyi kama serikali mnafanya nini kuhakikisha kwamba watumizi wa nafasi hii ya wanahabari wako sawa, na vile vile wale ambao ni walengwa, kwa mfano wale ambao ndio watazamaji, vile vile haki zao zinalindwa?
Ni kweli Tanzania kwenye upande huo, na ndio uhuru wenyewe tuliotoa. Tuna televisheni za mtandaoni sasa ni zaidi ya 500 ziko hapa Tanzania na zinafanya kazi kwa uhuru. Na tumerahisisha mpaka hata mtu kuanzisha televisheni yake. Tulikuwa na tozo fulani tuliziweka, tumezipunguza kwa 50%. Sasa nikirudi kwenye swali lako, kwanza nafurahi kwamba uandishi wa habari na changamoto za kidijiti ndio kauli mbiu tunayokwenda nayo kwenye maadhimisho haya. Ni kauli mbiu nzuri, tuizungumze, tutawasikiliza wadau na sisi kama serikali tutapokea maoni ya wadau. Lakini ukiniuliza mimi kama mwandishi wa habari, leo nilivyokuwa nazungumza pale nimwambia mimi ni mwandishi wa habari. Mimi nasema ni kweli hii ni changamoto. Na changamoto hii kwangu mimi sioni kama ni dawa kulalamika. Dawa ni namna gani tutakabiliana nayo. Ukiniuliza mimi nitasema majukwaa ya kimtandao au utandawazi ama majukwaa ya kidijitali ni njia ya mawasiliano. Kinachotakiwa sasa, unaweka maudhui gani kwenye majukwaa haya? Sasa hapo ndipo taaluma ya uandishi wa habari itatutenganisha kati ya watu ambao si wana taaluma na watu ambao wana taaluma. Ulizoea ukitengeneza kipindi chako unakiweka kwenye mtambo wa FM, transmitter ile inarusha kwenda kwenye radio. Sasa teknolojia imekuwa imetuletea internet ambayo unaweza kuweka matangazo yako humo, huhitaji mnara wa FM, huhitaji satellite huko juu, huhitaji nini, na ukafikia watu. Sisi waandishi wa habari tunaendanaje na hiyo? Kwa sababu hakuna namna ambayo tunaweza tukazuia maendeleo ya teknolojia. Tunachotakiwa sisi tuoneshe weledi, tujitofautishe kati ya sisi waandishi wa habari na wasio waandishi wa habari. Kama kuna mtu akilala akiamka anafanya citizen journalism, unahitaji uandishi wa habari wa kiraia, anafanya uandishi wa habari wa kiraia, basi msomaji aone tofauti ya kazi ya uandishi wa habari iliyoandikwa na mwanataaluma na kazi ya mwandishi wa habari iliyoandikwa na mtu asiyekuwa mwanataaluma. Kwa kwangu mimi naona ni fursa. Mimi naona ni fursa kwamba sasa tumerahisishiwa, tunachotakiwa sasa tuoneshe weledi. Let us show our professionalism kwenye digital age. Because there is nothing we can do kwamba tunaweza tukafika mahali tukasema no, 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 hii hatuitaki, ondoa, ondoa, haiwezekani. Hata hivi vifaa tunavyovitumia leo unanirekodi huko tulikotoka. Mimi nimeanza kufanya kazi ya uandishi wa habari mwisho wa miaka ya 90 na mwanzo wa miaka ya 2000 tulikuwa tunatumia tepu na mkanda. Yaani unachukua ile tepu unaizungusha, unaishia pale ulipomaliza kumrekodi mkuu wa wilaya, unaendelea kumrekodi mkuu wa mkoa. Hakuna tena. Sasa hivi tunakwenda kwa kadi. Sasa hivi watu wanakwenda kwenye space. Kwa hiyo teknolojia inakwenda, na sisi waandishi wa habari ni lazima tuwe na na namna ya kuendana na teknolojia ya sasa.
La mwisho mheshimiwa, swala la uhuru wa wanahabari bado linaonekana kuwa ni changamoto hasa kwenye swala zima la usalama. Mtu anatazama kama vile akiandika habari yake kwa uwazi ama akiandika kukosoa serikali inaonekana kama ni adui wa serikali. Hili likoje na mnafanyaje kuhakikisha kama serikali kwamba usalama wa raia ama usalama wa waandishi wa habari uko pale pale?
Kwanza sisi kama serikali hatupendezwi na vitendo vyovyote vya kumnyanyasa mwandishi wa habari, iwe ni kwa kuingilia uhuru wake ama kumwathiri yeye mwenyewe. Ni swala ambalo halikubaliki na ni makosa kwa mujibu wa sheria. La pili, tungependa waandishi wa habari wafanye kazi zao kwa kuzingatia sheria. Sasa nimesema, narudia, mimi mwandishi wa habari, wakati mwingine na sisi waandishi wa habari tutambue kutofautisha kati ya kazi zetu za uandishi wa habari za kiweledi na kuvunja taratibu. Huwezi mwandishi wa habari ukaenda kuandika habari ambayo kesho inawatoa watu majumbani na mapanga kwenda kukatana, halafu tukichukua hatua unasema tumeingilia uhuru wa vyombo vya habari. Hapana, sisi ni mashahidi, sitaki kutaja majina. Tulikotoka tumesababisha mauaji kwa kazi zetu hizi za uandishi wa habari. Sasa na ndipo serikali inapoingia na umuhimu wake, na ndio maana tuna sheria kwamba tufanye kazi zetu, lakini tuwe na mipaka ya kisheria, kwamba katika kazi yoyote una haki yako ya kufanya, na sisi waandishi wa habari tuna haki ya kufanya kazi zetu kwa uhuru, lakini tuna wajibu wa kuzingatia sheria. Na tukumbuke waandishi wa habari, uhuru wetu unapoishia ndipo uhuru wa mtu mwingine unapoanzia. Huwezi ukawa mwandishi wa habari, kwa mfano, mwandishi wa habari wewe kazi yako kila siku ni kuwashambulia watu mitandaoni. Unawashambulia, unasababisha watu wanakwenda wanajinyonga, wengine unaathiri mahusiano ya watu, unaathiri familia za watu, unafanya nini? Halafu ukigusa unasema haki yake. Hivi hawa watoto ambao umesababisha mvurugano, wamekosa shule, wamekosa dawa, wamepoteza maisha, hawa haki yao wanailinda nani? Kwa hiyo nataka kusema waandishi wa habari ni lazima tufike mahali tukubaliane kwamba tufanye kazi zetu kwa weledi, tuzingatie sheria, lakini tutambue kwamba mahali popote, si Tanzania peke yake, nchi yoyote duniani kuna sheria. Na hizi sheria tukiziheshimu, tukafanya kazi zetu, mimi sioni tatizo kabisa kabisa. Na mimi kwa sababu niko hapa mkurugenzi wa idara ya habari maelezo, nataka niwahakikishie waandishi wa habari, nitasimama na waandishi wa habari wakati wowote pale wanapofanya kazi zao kwa haki, wanapofanya uhuru wao wa uandishi wa habari, nitausimamia kwa nguvu zote. Lakini na nyie waandishi wa habari wenzangu, msiniangushe kwa kuvunja sheria.
Mkurugenzi, tunapozungumzia uhuru wa kujieleza, kwa mtazamo wangu imekuwa ni one way, kwamba ni against government, against wanasema draconian laws, lakini ukifika upande wa pili kuna mgongano wa maslahi, hauzungumzwi kabisa. Mimi ni mwanahabari. Wamiliki wa vyombo vya habari ni wafanyabiashara. Stories nyingi zinazohusu wafanyabiashara huwa zinazuiwa newsroom, lakini unapozungumza operation, sauti za wananchi wengi hazisikiki kwa sababu ya wamiliki wa vyombo vya habari. Ili serikali na lenyewe na upande wa private wanaliona.
Mimi nakushukuru sana kwa kuuliza swali hili, na nafikiri kwenye mikutano kama hii ndio mahali ambapo inabidi tujadiliane. Sekta ya habari ni sekta ya uwekezaji kama zilivyo sekta zingine. Mimi nimetoka Marekani juzi, wenzetu wamewekeza kweli kweli kwenye sekta ya habari. Kwa hiyo ni uwekezaji. Kwa hiyo tutegemee kwamba wafanyabiashara wataingia, watawekeza. Ndani ya hilo lazima kunakuwa na mgongano wa maslahi kama ulivyosema. Sasa ni changamoto kwetu sisi wanahabari, tukiacha uwekezaji, tunapojadili mustakabali wa tasnia yetu, tuangalie ni mahali gani sasa tutalinda taaluma yetu, huku pia kwa sababu na mwekezaji na yeye naye anataka kuangalia, anataka kulinda pesa zake, si ndio? Huwezi mwekezaji anayemiliki kiwanda cha mbolea kaja kuanzisha chombo cha habari, alafu kesho wewe kwa kutumia chombo hicho hicho unaandika habari mbaya kuhusu uwekezaji wake, kwa namna yote atakutimua kazi, si ndio hivyo? Kwa hiyo sasa hapo ndio mahali penye mjadala. Kwa hivyo ni changamoto, lakini tutafika.
Swali lingine langu la mwisho wakili, tumeshuhudia makampuni mengi, siwezi kuyataja majina, yanachafua mazingira, lakini wana bribe wanahabari, wanachukua wanahabari newsroom, wanakwenda kuripoti, wanawalipia nauli, full board. Sasa tunategemea stories za aina gani? Hili swala pia alizungumzwi hili.
Napenda sana kwenye mikutano kama hii tujadiliane, kwa sababu tukitaka tuwe imara sisi waandishi wa habari, pia ni lazima tuangalie changamoto zinazotokana na sisi wenyewe. Hili unalolisema ni mojawapo, na mimi linanisikitisha sana. Sio leo, tangu nikiwa Songea huko nafanya kazi zangu za uandishi wa habari, tunatumiwa sana waandishi wa habari, na mimi natamani siku moja hii siku ya uhuru wa vyombo vya habari Tujadiliane hatima ya waandishi wa habari kutumika. Hatutumikii taaluma, tunakwenda kutumika na sijui niseme wanaotulipa au wanaotupendelea ama vyovyote vile. Unachokisema ni sahihi na ni changamoto kubwa, na wakati mwingine hili ndilo limetuletea matatizo. Unakwenda kuandika habari ambayo tuna uhakika kabisa huyu katumwa na Msigwa kwa sababu ya interest za Msigwa. Ukifika hapo na watu ambao wako tofauti na hiyo interest, na kinatuharibia sana heshima, kwa sababu hata hawa wanajamii ndio kama tunavyozungumza leo, tunasema uandishi wa habari na changamoto za kidijitali. Sawa. Haya mambo ya kidijitali yamesababisha watu wote wanaweza kufanya kazi ya uandishi wa habari, lakini hawawi na weledi ule wa uandishi wa habari. Kwa hiyo matendo yetu tunayoyafanya wanayaona kwenye jamii. Fred, ukienda ukipewa na tajiri mmoja mahela uje uandike, ndawapeni mfano. Mwandishi wa habari wenzetu mmoja akaenda wafanyabiashara wamekusanyana wakachanga pesa milioni 5 wakampatia. Sasa wewe kazi yako ni kuandika kuhusu jambo hili la kwetu, hatutaki vibanda vyetu viondolewe sijui na nini. Na yule bwana akashika bango kweli kweli. Wafanyabiashara wako smart, hesabu zao lazima wazitunze, wamemrekodi. Kwanza ni kweli kwamba kwa bahati mbaya sana sehemu kubwa ya waandishi wa habari kwenye vyombo vya habari hawapati maslahi yao inavyopaswa. Hili ni kweli na sisi kama serikali tumeliona. Tumeliona. Cha kwanza tunasimamia kuhakikisha wanapata maslahi yao. Lakini wakati Mheshimiwa Nape Moses Nnauye anatangaza dhamira hiyo na kuanza safari hiyo, tumekuja kubaini changamoto nyingine muhimu kwamba pia hali ya uchumi katika vyombo vya habari si nzuri. Sasa sisi kama serikali tulichoamua twende na hili jambo kwa busara, kwa sababu adhabu ambayo unaweza ukaichukua labda unaweza ukafunga hicho chombo. Kama kwa mfano chombo kimeajiri wafanyakazi na kinashindwa kuwalipa mishahara inavyopaswa, labda pengine tukifunge, ndio hatua kwamba wewe unashindwa kulingana na sheria kwa adhabu tutakazochukua. Lakini tukasema ukifanya hivyo utafunga vyombo vya habari vingapi? Tunasimamia kuhakikisha wawalipe. Iko mifano wote mnakumbuka, kuna mmoja kati ya wamiliki wa vyombo vya habari hakuwa amewalipa wafanyakazi wake, wakaja kutoa taarifa serikalini, tumefuatilia, wamelipwa. Kuna wale wa Mwanza walipata ajali, tukaja kugundua baadhi yao walikuwa hawajalipwa haki zao, tukawasiliana na wenye vyombo vyao, baada ya maagizo ya Mheshimiwa Waziri wamelipwa. Tunaendelea kufanya hivyo kwenye vyombo vingine vyote. Nitoe wito kwa vyombo vya habari vya Tanzania, tujitahidi sana kuhakikisha tunasimamia maslahi ya wafanyakazi wetu kwenye vyombo hivi vya habari. Ni muhimu, waandishi wa habari wasipolipwa vizuri kwenye vyombo vyao watakwenda kutafuta fedha katika njia ambayo inaathiri utendaji wa kiweledi wa uandishi wa habari. Ni pamoja na hili tunalozungumza hapa la kutumika. Kwa hiyo ni vizuri sana vyombo vya habari vikahakikisha vinawalipa na kusimamia maslahi ya waandishi wa habari ipasavyo. Taratibu zile za kuanzisha vyombo zimeweka masharti ya uanzishaji wa vyombo na yamezingatia sana mambo kama hayo, lakini nakubaliana na wewe kwamba tunahitaji kuboresha zaidi ili kulinda maslahi ya waandishi wa habari. Lakini sisi serikalini tusingependa tuwe na taratibu za kubana sana, kwa sababu hilo tena litatuletea hoja nyingine kwamba mnaminya uhuru wa vyombo vya habari. Hatutaki tena tuwe na taratibu ambazo zinasababisha watu washindwe kuanzisha vyombo vya habari. Na sisi pia kama serikali tunataka kulichukua ile eneo kama eneo mojawapo la kuzalisha ajira. Tunao Watanzania wengi ambao wanasoma uandishi wa habari, lakini vyombo vya habari ni vichache. Tungependa vyombo vya habari viwe vingi, lakini wanaoanzisha vyombo vya habari wawe na uwezo wa kulipa. Naichukua hiyo kama changamoto, tunaendelea kuiangalia, itakuwa ni miongoni mwa maeneo ambayo itabidi tuyatupie macho kwa kiasi kikubwa, lakini tutaifanya kwa tahadhari kubwa. Tusije tukafika mahali ambapo mtu ana weledi wake anataka kufanya kazi au vijana, manake wakati mwingine sio lazima watu waende wakaajiriwe. Mnaweza mkaamua waandishi wa habari mmekusanyana, mmetoka chuo, mnaamua kusajili kampuni yenu, mnasajili chombo chenu. Kwa namna yote nyie tukiwawekea sharti kwamba lazima muwe na milioni 500 benki za kulipa wafanyakazi, mtashindwa kufanya. Kwa hiyo tunaangalia mazingira yote, lakini mawazo yako ni mazuri.